Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo hii tumeweza kukutana katika bonanza letu kwa awamu ya pili toka mwaka 2025 ulipoanza. Nia na mazumuni kama tulivyoeleza ni kuwakutanisha watumishi na wananchi wa mkoa wa Geita, kujenga mahusiano, kujenga ushirikiano wa pamoja ili tunapokwenda kusimamia na utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo ni tuwe wamoja. Tunapozungumza kuwa wamoja, basi taasisi zote simamizi zilizopo zinakuwepo katika mashindano haya. Umewaona watumishi kutoka Tume ya Madini, umewaona watumishi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, tumewaona wapo kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Geita, lakini kutoka halmashauri ya manispaa ya Geita, watumishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa na kundi kubwa kutoka jeshi la polisi. Ukiacha mahusiano, nia malengo mengine ya bonanza haya ni kujenga watumishi utimamu wa mwili na akili. Kama tunavyofahamu, takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa ya afya ya akili.
Basi tunasubiria timu ya polisi.
Sasa kupitia mikusanyiko hii, kupitia mabonanza haya yanawajenga kimwili na kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini vile vile tunawajenga utimamu wa akili, kukabiliana namna ya kukabiliana na misongo ya mawazo,
Polisi, askari wa jeshi la polisi, mnaniangusha wanangu. Watumishi wanasema tunaogopa maiki maiki, wepesi moja kule.
namna bora ya watumishi watakavyoendelea kushirikiana.
Yaani kweli tunaogopa watumishi?
Malengo yetu ni kuendelea.
Haiwezekani. Njooni tuwabaruze, njooni Kapteni, njoo kwanza, wakati wengine wanajiandaa.
Tunatambua katika mkoa wetu wa Geita tunafanya mazoezi kila Jumamosi tunafanya, lakini tumeamua tuwe na siku maalum baadhi ya siku kwa ajili ya watumishi bonanza.
Asante na kushukuru, na sisi tuna imani hawezi kutuogopa.
Lakini kama unavyofahamu, mwaka huu tunaenda kushiriki katika uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu.
Polisi tafadhali, tunawasubiri
Sasa lengo la mabonanza haya ni kuhamasisha watumishi na wananchi washiriki uchaguzi.
katibu tawala akimaliza mahojiano basi tuanze ili akaendelee na ratiba nyingine.
Lakini lengo jingine ni kuhamasisha wananchi na watumishi kushiriki katika shughuli mbalimbali za utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Lakini pia jua linakaribia kuanza kuchanganya, michezo ikianza mapema inapendeza.
Tunatambua ni michezo kwa afya, michezo kujenga utimamu wa akili yetu, lakini michezo kuimarisha uhusiano na ushirikiano baina yetu.
Jeshi la polisi tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wananchi kwenye masuala ya michezo kuanzia ngazi ya kata, na tumeshafanya mashindano ya Police Cup kuanzia ngazi ya kata tukafika ngazi ya wilaya.
Anatembea maridadi kule timu ya jeshi la polisi, kabisa bwana kabumbu safi linaendelea, kamba za juu unaweza kupiga PSG lakini msikilizaji, nikaambia sio watumishi ndani ya manispaa ya mji wa Geita, lakini
Sasa hivi tunafanya maandalizi ya kufanya ngazi ya mkoa. Lakini sambamba na hilo, mapolisi kata kwa kushirikiana na watendaji na wadau werevu wameendelea kufanya mabonanza mbalimbali.
kule kurusha
Kwa mfano wilaya ya Nyang'hwale tumefanya bonanza na wananchi timu mbalimbali kuanzia ngazi ya vijiji na washindi walipatikana.
yanakilisha
Lakini sambamba na hilo, kata ya Nyakwage kulianzishwa King Mapongo Cup, ambayo hizo zote ni juhudi mbalimbali binafsi za polisi kata, wakaguzi wa kata kuhakikisha kwamba wananchi wakishiriki kwenye michezo, vitendo vingi vya kiuhalifu vinapungua, lakini michezo inajenga mshikamano kati ya wananchi na inasaidia pia kujenga afya na tutapunguza watu wengi hospitali.
anakwenda kule
Naitwa Elehema Kimambo, meneja wa TRA Geita.
Au tutoe ushindi kwa watumishi.
TRA Geita nasi tumeshiriki katika bonanza la michezo la watumishi wa umma, na vile vile tunatumia hili bonanza kwa ajili ya kuimarisha afya zetu, lakini vile vile tutoa elimu kwa washiriki ambao ni watumishi wa umma kudai risiti wakati wanapofanya manunuzi.
Karibu karibu.
Tuna uhakika kwamba kila mtu akidai risiti,
Timu ya polisi, timu ya polisi, timu ya polisi, wachezaji tuwai uwanjani.
serikali itakusanya itapata mapato, na kupitia hayo mapato tutaweza kupata maendeleo.
We kabini. Kabini mpaka tukutaje. Abu.
Lakini vile vile tunakuwa na afya njema ambayo itatusababisha kuweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi.
Muda, muda, muda. Tuwai uwanjani haraka iwezekanavyo.